Wananchi wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wanaonufaika na mpango wa kunusuru kaya masikini unaoratibiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF wameishukuru serikali kwa kuwawezesha kiuchumi, ambapo wameweza kusomesha watoto na kufanya shughuli za ufugaji. Wakizungumza baada ya kupokea fedha za awamu ya saba za mpango huo wa kunusuru kaya masikini, wananchi hao wamesema kwa sasa wameimarika kiuchumi licha ya kiwango hicho wanachopata hakitoshelezi mahitaji yao. Tuungane na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kwa taarifa kamili kutoka mkoani Iringa.
Haya sana.
Halima Msungu, mama mjane wa watoto sita kutoka kijiji cha Isoliwaya, ni miongoni mwa walengo walioonyesha kwa vitendo alivyonufaika kwa kusomesha watoto wawili shule ya sekondari, wawili msingi na kufuga.
Nashukuru sana kwa TASAF hii kutuletea sisi tuliokuwa hatuna uwezo. Nilikuwa nabania kidogo kidogo kile nipatacho, halafu nikawa nanunua nguruwe mmoja kwa shilingi 50,000.
Ineke ino mpesa gala gagaga gakulwanda gakuyumba yumba neke ngulilage abana pamoja na nkuku menunua kuku. Nashukuru sana katika ya kweli. Nashukuru sana serikali.
Baada ya kuvuna hiyo mifugo, baadaye mimi nina nyumba ya nyazi, nitauza ile ile alafu ninunue bati.
Mratibu wa TASAF wa wilaya ya Kilolo Venance Mwaikambo amesema fedha hizo za ruzuku kwa kaya maskini zimeonyesha mabadiliko kimaisha, ingawa kiwango kinapungua kutokana na baadhi ya kaya kuvunja masharti ikiwemo kuzembea kuwapeleka watoto kliniki na mahudhurio hafifu ya watoto shuleni.
Ukweli sisi kama wilaya kama halmashauri tunaona yapo mabadiliko, kwa sababu ukipita kwenye baadhi ya kaya kuna vitu wameshavifanya. Hayo ndio mabadiliko. Kuna baadhi ya watu wameweza kubadilika. Unaweza kutopita kwenye kaya unakuta mtu labda amenunua nguruwe kuanzia malipo ya kwanza mpaka sasa na nguruwe wawili, watatu, wengine wana kuku.
Hata hivyo, kafiri haachi asili, kwani malalamiko yakatolewa na viongozi wa kijiji cha Mtimbo kuwa wapo waliopata fedha na kuelekea kwenye vilabu vya pombe badala ya kutatua changamoto za kimaisha.
Kwa taarifa tu kwamba kwa kijiji cha Itimbo hakina sifa nzuri kwa matumizi ya hela ya TASAF. Hii mara ya tatu mimi nakuja hapa, CMC wanalalamika, mtendaji analalamika kwamba mkitoka hapo mnaenda vilabuni. Sasa hii inaleta sifa mbaya.
Haiko hivyo, yani inatoka huko, sisi tunahangaika, tunaandaa malipo na kila kitu kuwaletea fedha ya kunywa pombe. Haiwezekani kabisa.
Zaidi ya shilingi milioni 200 zimetolewa kwa kaya 6401 kwa awamu hii. Irene Mwakalinga, TBC, Kilolo.